Katika msitu mkubwa uliojaa miti mikubwa na viumbe wa kila aina, aliishi tembo aliyekuwa anajivunia nguvu zake. Alikuwa mkubwa na kila alipokuwa akitembea, wanyama wengine walimwogopa. Alijiona kuwa ndiye mfalme wa msitu na hakuwahi kumjali kiumbe mdogo yeyote. Siku moja alipokuwa akitembea karibu na mto, alikutana na panya mdogo aliyekuwa akitafuta chakula. Panya alipoona tembo, aliogopa na kutaka kukimbia, lakini tembo alimzuia. "Unakimbia wapi, panya mdogo? Wewe ni mdogo sana, huwezi kuwa na maana yoyote hapa msituni." Panya akiwa na hofu lakini pia na heshima, alimwambia, "Ninaweza kuwa mdogo, lakini hiyo haimaanishi kuwa sina thamani. Kila mmoja wetu ana umuhimu wake." Tembo alicheka kwa dharau na kuendelea na safari yake, akidhani kwamba hakuna wakati wowote angehitaji msaada wa panya mdogo. Lakini siku moja, tembo alipokuwa akirudi kutoka kwenye mto baada ya kunywa maji, alinaswa kwenye wavu wa wawindaji uliokuwa umewekwa kwenye njia yake. Alijaribu kutumia nguvu zake zote kujinasua kutoka kwenye mtego huo, lakini kadri alivyokaza misuli, ndivyo wavu ulivyokuwa unambana zaidi. Alihangaika kwa muda mrefu akijaribu kuvunja wavu, lakini juhudi zake zote zilishindikana. Wakati huo, panya yule yule aliyekuwa amekutana naye siku iliyopita alisikia kilio cha tembo. Bila kusita, panya alikimbia hadi mahali alipokuwa tembo. "Usijali, rafiki yangu. Nitakusaidia kutoka hapa," panya alisema. Tembo akiwa amechoka na amekata tamaa, alishangaa kusikia maneno hayo kutoka kwa kiumbe mdogo. "Utaniwezaje kunisaidia?" aliuliza kwa sauti dhaifu. Panya akiwa na meno madogo lakini makali, alianza kutafuna kamba za wavu polepole. Alikata kamba moja baada ya nyingine kwa uvumilivu na bidii. Baada ya muda mfupi, panya aliweza kuufungua wavu na kumwachia tembo huru. Tembo akiwa amejazwa na furaha na aibu kidogo, alimwangalia panya na kusema, "Ulikuwa sahihi, panya. Nimejifunza kuwa hata walio wadogo wanaweza kuwa na msaada mkubwa. Umenifundisha somo muhimu leo." Panya alitabasamu na kusema, "Kila mmoja wetu ana uwezo wa kusaidia wengine bila kujali ukubwa au udogo wake. Ukarimu na urafiki ni muhimu zaidi kuliko nguvu peke yake." Tangu siku hiyo, tembo na panya walikuwa marafiki wa karibu. Tembo alijifunza kuwa na heshima kwa viumbe wote bila kujali ukubwa wao, na panya alijua kwamba hata katika udogo wake, alikuwa na nguvu ya kuleta mabadiliko. Msitu mzima ulijifunza somo hilo na wanyama wote waliishi kwa amani, wakijua kuwa urafiki na kusaidiana ndiyo msingi wa jamii yao.